Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo tena iliyopata neema na kibali machoni pako. Fadhili zako Bwana tutaziimba milele. Kwa vinywa vyetu tutavijulisha vizazi vyote uaminifu wako, jinsi ambavyo umekuwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Tumeuona uaminifu wako kwenye maisha yetu yote, na hata Jumatatu ya leo tumeuona uaminifu wako kwenye maisha yetu, ndiyo maana tuko hivi tulivyo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi Jumatatu ya leo, kila mmoja wetu na aseme sasa. Na Baba, tunakutukuza kwa neema hii ya kipekee mno. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza Jumatatu ya leo. Tusamehe Mungu tulivyoshindwa kutimiza kusudi lako. Tusamehe kwa uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu, na tunaomba neema ya utakaso wa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ututakase katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Baba yangu na Mungu wangu, ninakukaribisha tena Roho Mtakatifu ukatufunulia yatupasayo unapoenda kusema nasi neno lako hili la kinabii ambalo Bwana unaenda kusema na mioyo yetu. Jehova, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko Yehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia katika siku njema ya Jumatatu ya leo tulivyokuwa tukimtumikia Mungu. Ninaamini Mungu ameendelea kukupigania. Ninaamini Mungu amekusaidia. Samueli anamtaja Mungu kwa lugha ya Kiebrania, anasema yeye ni Ebeneza, kwamba hata sasa ameendelea kutusaidia. Ninaamini ndicho ambacho tunaweza tukaungana na Nabii Samueli kumwambia Mungu, hata sasa wewe ni Ebeneza, Mungu ametusaidia. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuungana pamoja nawe kumtukuza Mungu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Asubuhi niliendelea kusema na wewe kila ambacho nimekuwa nikitamani kujifunza kutoka katika maombi ya mtumishi wa Mungu Nabii Samueli, mtu ambaye ameingia kwenye historia ya vitabu vya mashujaa wa imani, na Mungu anamtaja kama nabii muombaji mzuri sana mwenye imani. Kwa hiyo nikataka nijifunze pamoja na wewe maisha ya huduma ya uombaji ya mtumishi wa Mungu Nabii Samueli. Asubuhi nilizungumza nawe kipengele cha kwamba maombi ya imani siku zote lazima yakabiliane na upinzani wa nguvu za giza. Na acha jioni hii tena niseme kitu hiki kwamba maombi ya imani siku zote huwa yanajibiwa. Kitabu chetu tumekuwa tukijifunza kwenye Samueli wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, na kama ukijifunza mstari ule wa 10 na mstari wa 13 na wa 14, anasema hivi. Anasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamia mbele ya Israeli. Mstari wa 13 na wa 14 anasema hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wakiwapokonya Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gati, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Mpendwa mwana wa Mungu, maombi ya mwenye haki siku zote huwa yanajibiwa. Ni vizuri sana ukalielewa hili. Mungu aliwapa watu wake ushindi na majibu katika maombi ambayo walikuwa wanayaomba kwa kuingilia kati kwa miujiza isiyokuwa ya kawaida.
Huu ndio kila ambacho Nabii Yeremia anazungumza katika hali kubwa ya kiunabii anayosema Mungu anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mpendwa mwana wa Mungu, katika maisha ya kumtumikia Mungu hapa duniani tunakabiliana na mambo makubwa na magumu tusiyoyajua katika hali ya kawaida ya akili zetu za kibinadamu. Lakini tukimuita Bwana, ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaweza akaingilia kati. Mbingu zinaweza zikaingilia kati. Mbingu zinaweza kuingilia kati kila situation ambayo unaipitia kwa namna ya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Kila ombi ambalo unaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai na kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lazima lijibiwe, lazima lijibiwe. Nimemhakikisha Bwana katika hilo, na hiki ndicho ambacho Yesu mwenyewe anakisema kwenye Yohana sura 14:13 mpaka 14. Anasema hamjaomba bado, lakini sasa ninawaambieni ombeni lolote mtakalo na Baba yangu wa mbinguni atawatendea. Na hiki ndicho ambacho pia nimekuwa nikisema kila wakati katika ule ufunuo ambao Roho Mtakatifu anasema kwenye Waefeso 3:20, anasema atukuzwe Mungu aweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo. Huwa ninapenda kusema hivi, katika context ya Waefeso 3:20, tusiwe wazembe kuomba. Kiwango chetu cha maombi tunachoomba kinapoishia, Mungu anafanya kutokea hapo. Kiwango chetu cha mawazo tunayowaza kwa ajili ya intervention ya Mungu katika mambo ambayo tunataka Mungu aintervene, tunapokomea Mungu anafanya kutoka zaidi ya kile ambacho tunawaza. Kwa hiyo usiwe mzembe kuomba, usiwe mzembe kuwaza namna ambavyo unafikiri Mungu anaweza akafanya juu ya maisha yako. Usiwe mzembe kuomba wala usiwe mzembe katika kuwaza kwa habari ya Mungu. Usifanye makosa haya katika maisha yako ya maombi. Utamuona Bwana akifanya mambo makubwa sana. Kila ombi linalotolewa kwa imani huwa linajibiwa na Mungu. Kila ombi linalotolewa kwa imani, Mungu huwa analijibu. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, kama kuna mazingira ambayo umekuwa ukipita ndugu, umekuwa ukipita kwenye mazingira ambayo umekuwa ukimtafuta Bwana, halafu maadui wamekuwa wakikabiliana na wewe, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu akapigane kwa ajili yako, Mungu akakupe ushindi, mbingu zikaingilie kati, Bwana akapige ngurumo dhidi ya maadui, Bwana akaachilie mshindo mkubwa sana dhidi ya maadui zako, akawafadhaishe katika jina la Yesu, akawaangamize mbele yako mpendwa, na akakupe ushindi mkuu wa kimbingu. Mungu akakupe ushindi. Usiogope sasa, usiogope madhira ambayo unayapitia, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Sikia neno hili la kinabii, Bwana yuko pamoja nawe kukupa ushindi. Anaenda kuwafadhaisha sasa maadui zako, anaenda kuwafadhaisha kwa namna ya kimbingu, na Mungu ataenda kukupa ushindi. Lakini ningetamani kuomba na mtu. Kuna mtu amekuwa akipita katika upinzani mkubwa sana, halafu amejikuta amekata tamaa, amejikuta amerudi nyuma. Ningependa kukuombea neema ya Mungu jioni ya leo. Ningependa kuomba neema ya Mungu kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu jioni ya leo. Mungu akaweze kukutia nguvu tena kwa upya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa kukata tamaa kwangu. Ninaomba unisamehe kwa kurudi nyuma kwangu. Ninaomba unisamehe kwa kukutenda dhambi Bwana. Ninaomba unisamehe kwa kutokuwa na imani mbele zako. Ninaomba unisamehe kwa kila uovu, makosa na dhambi nililotenda Mungu mbele yako. Na ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze na kunitawala maisha yangu yote katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba niongezee imani, nisonge mbele tena ili nikaweze kufanikiwa katika mambo yangu yote katika jina la Yesu. Amen. Subiri, nataka kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Nataka kuomba kwa ajili yako, Mungu aweze kukutia nguvu, Bwana aweze kutia nguvu, lakini uweze kuweka tumaini lako kwa Bwana. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Pamoja na vita kuwa vingi sana, lakini nakuhakikishia Bwana yuko pamoja nawe. Sikia unabii huu ambao Bwana anasema nasi katika Yeremia 1 mstari wa 19, anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana Bwana yuko pamoja nawe ili kukupigania na kukuokoa. Kwa hiyo usiogope, usiogope hata kidogo vita na mashambulizi ambayo yamekuwa yakija mbele yako. Hebu weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, utukuzwe Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu usiye dhalimu, ninakushukuru. Utukuzwe Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba neema yako Baba iwe juu yake jioni ya leo. Ninaomba kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yake. Ninaomba kwa ajili ya mkono wako wenye neema Baba, ukapate kumfadhili. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu neema ya kuongezewa imani. Roho Mtakatifu, ninaomba utuongezee imani pamoja na mpendwa wangu huyu, imani kubwa yenye kutenda mambo makubwa, yenye kuponya magonjwa makubwa, yenye kuhamisha milima mikubwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mkono wako usituache wala kutupungukia, lakini ukatufadhili katika mapenzi yako. Sante Baba yangu, ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa na majeraha ndani ya moyo wake. Baba, ninaomba ukapate kumponya. Ninaomba Jehova ukapate kumponya katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawe juu yake na kumfadhili katika mapenzi yako. Ikikupendeza, kesho Jumanne tupe tena neema nafasi tukakutumikia wewe katika mapenzi yako. Sante kwa nafasi ya leo ambayo ulitupa tukutumikie katika maisha yetu, e Bwana. Tunakushukuru Mungu wa neema yote. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu usiku huu na jioni hii. Kama umebarikiwa unaweza ukashare na mtu mwingine pia anaweza akaweza kubarikiwa. Mimi ni mtume wa Kristo nisiye na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.